Siku za hivi karibuni nilikupatia taarifa kumhusisha rapper, the female rapper Nicki Minaj kufunguliwa mashtaka na mmoja wa watu ambaye alikuwa akifanya naye kazi kama manager kupitia tour yake ya kimuziki mwaka 2024. Hii ni Pink Friday 2 tour, na manager aliyefahamika kwa jina la Brandon Garrett kudai kwamba mwezi April alishambuliwa kwa kupigwa makofi na hata kujeruhiwa mkono wake na Nicki Minaj baada ya kugundua kuwa hakuwa responsible kupokea madawa ya matibabu kumhusisha Nicki Minaj na badala yake ni mtuma mtu mwingine, na hiki ni kitu ambacho Nicki Minaj hakukifurahia. So baada ya hapo sasa Garrett akachukua maamuzi ya kufungua mashtaka kumshtaki Nicki Minaj na hata kudai kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho hakikuwekwa wazi. Sasa TMZ wamekuja na hili baada ya kuthibitisha kuwa ombi la kutakiwa kupewa kibali, yani maafisa usalama kuruhusiwa kumkamata Nicki Minaj, kimeweza kukataliwa, na hii ni baada ya ofisi ya kusikiza shtaka ya huko Detroit kureview kile ambacho kiliweza kuchukua nafasi na kugundua kuwa hakukuwa na ushahidi wa kujitosheleza ama maelezo ya kujitosheleza juu ya kile ambacho kimekwisha kuelezwa kwenye shtaka husika, na hivyo kukataa kutoa ruhusa ama kibali cha Nicki Minaj kukamatwa. Hii ni kesi ambayo huenda Nicki Minaj akamepania chupu chupu, licha kuwa huenda kibali kikatolewa kwa hapo baadaye ikiwa uchunguzi utafanyika na kukamilika vizuri, hasa kwa maelezo ya kujitosheleza. Hii ni kesi ya kwanza kwa Nicki Minaj kwa mwaka huu 2025, lakini ufahamu tu yeye pamoja na mumewe Kenneth Petty wamekuwa wakiandamwa na mashtaka mara kadhaa katika miaka hivi karibuni. Hii hapa ni SnS Management.